بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bado tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa tuko katika suratul An'am, na leo tutaanza aya ya 74, habari inayohusiana na Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakati alipokuwa akimuhusia baba yake Azar na kumlingania katika jambo la tauhid. Kadhalika aya tutakazosoma zitaelezea habari za mjadala ambao ulijiri baina Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na baadhi ya kaumu yake ambao walikuwa wakimshirikisha Allah jalla wa ala, na yeye akiwalingania kwenye tauhid. Na ametajwa Ibrahim katika sehemu hii kwa kuwa yeye ndiye imam katika muwahidin na ndiye kudwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Allah jalla wa ala, wa idh qala Ibrahim li abihi, nakumbuka we Muhammad pindi aliposema Ibrahim kumwambia baba yake, wa idh qala Ibrahim li abihi Azar, nakumbuka pindi aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar, atattakhidhu asnaman aliha, hivi unayafanya masanamu kuwa ni waungu? Atattakhidhu asnaman alihatan, hivi unayafanya masanamu kuwa ni waungu? Inni araka wa qaumak fi dhalalin mubin, hakika mimi ninakuona wewe na jamaa zako mko katika upotevu ulio dhahir. Inni araka wa qaumak, hakika mimi ninakuona wewe na jamaa zako fi dhalalin mubin, mko katika upotevu ulio dhahir, ulio wazi. Nabiullah Ibrahim anamwambia baba yake na jamaa zake. Na katika suratu Maryam Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkur fil kitabi Ibrahima, mtaje katika hii Qur'an, katika kitabu hiki mtaje Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya. Hivi ndivyo alivyotajwa Ibrahim, alikuwa ni siddiq tena ni nabii. Idh qala li abihi, pindi aliposema Ibrahim kumwambia baba yake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, kwa nini unakiabudu kile ambacho hakisikii wala hakioni wala hakikusaidii wewe kwa kitu chochote. Ya abati, ewe baba yangu, inni qad jaani min alilmi ma lam yatik, hakika mimi imenijia ilmu ambayo haikukufikia wewe. Qad jaani min alilmi, imenijia mimi katika ilmu, ma lam yatik, kile ambacho hakikufikia wewe. Fattabi'ni, basi nifuate mimi, ahdika siratan sawiya, nitakuongoza wewe katika njia iliyo sawa sawa. Ya abati la ta'budu ash-shaytan, ewe baba yangu usimwabudu shaytan. Inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya, hakika shaytan amekuwa kwa Allah mwingi wa rehma ni mwenye kumuasi. Ya abati, ewe baba yangu, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, hakika mimi ninakuogopea wewe isije ikakupata wewe adhabu kutoka kwa Allah mwingi wa rehma. Fatakuna lishaitani waliya, kwa sababu kuwa umemfanya shaitani kuwa ndiye rafiki, ndiye mtetezi, isije kupata adhabu baba yangu.
Qal, baba pamoja na kubembelezwa kote, ya abati ya abati, maneno mazuri ya mtoto wake, akasema baba yake Ibrahim, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, je, wewe ni mwenye kuichukia miungu yangu ewe Ibrahim? La in lam tantahi, usipokoma, la arjumannak, wallahi nitakupiga kwa mawe, ninaapa nitakupiga kwa mawe. Wahjurni maliya, na nikalie mbali mimi, nihame kwa umbali kabisa, usikae karibu yangu mimi. Qala salamun alayk, Ibrahim amwambia baba yake, salamu iwe juu yako, amani iwe juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea wewe msamaha kwa Mola wangu. Innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wama tad'una min duni llah wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi shaqiya. Sasa hapa anatueleza kwamba Ibrahimu alipomwambia baba yake na jamaa zake pia, anamwambia hivi unayafanya masanamu kuwa ndio waungu, ndio waabudiwa? Hakika mimi nakuona wewe na jamaa zako mko katika upotevu ulio dhahir, upotevu wa wazi kabisa. Katika hadithi sahihi aliyopokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anaeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa inda al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yalqa Ibrahimu abahu Azara yawm al-qiyama, Ibrahim atakutana na baba yake Azar siku ya Kiyama. Allah atawakutanisha sasa siku ya Kiyama, baba huku Ibrahim huku. Baba yake wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabaratun, pana katika uso wake, juu ya uso wake kuna huzni na vile vile kuna vumbi limefunika, pana giza, uso umefunga weusi kabisa kwa huzni. Fayaqulu lahu Ibrahim, Ibrahim atamwambia yule baba yake, alam aqul laka la ta'sini, baba sikukwambia kwamba usiniasi? Silikwambia wewe baba kwamba usiniasi mimi? Fayaqulu abuhu, baba yake atamwambia, baba yake atasema, falyawma la asik, leo mimi sitakuasi, niambie unachokitaka mwanangu, siku ya kiyama sitakuasi. Fayaqulu Ibrahim, ya Rabb, atasema Ibrahim, ewe baba yangu, wa innaka wa'adtani alla tukhziyani yawma yub'athun, hakika wewe umeniahidi kwamba hutanifedhehesha siku ya kufufuliwa. Fa ayu khizyin akhza min abi al-ab'ad, ni hizaya ya aina gani kuliko baba yangu aliye mbali. Fayaqulu Allahu ta'ala inni haramtu aljannata 'ala alkafirin, atasema Allah tabaraka wa ta'ala azza wa jalla kumwambia Ibrahim, hakika mimi nimeiharamisha pepo kwa makafiri. Thumma yuqal, kisha ataambiwa, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, ma tahta rijlaika, ni kitu gani kilichokuwa chini ya miguu yako? Fayanzuru faidha huwa bidhabihin mutalatakhin, atatazama ghafla atamuona mnyama aliyechinjwa aliyepakazwa damu. Dhakaru dhibai alkathir ash-sha'r wala talatukh talatukh biraji'ihi au bitini, aliyechinjwa amejipakaza kinyesi. Fayukhadhu biqawaimihi fayulqa fi an-nar, yani baba yake atachukuliwa atatiwa katika moto sasa, kwa sababu pepo inaharamishwa kwa makafiri. Sawa. Kwa hiyo hakuna janna kwa mtu aliyemkufuru Allah. Kwa hiyo hadithi hii, kwa sababu aya wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, watu wengine wanasema huyu Azar si baba yake mzazi Ibrahim, huyu ni baba yake mdogo au baba yake ni ammi yake. Mjina tunasema abihi, lakini muradi wa abu hapa ni ammi, si kweli? Na hadithi zinaonyesha kwamba ni baba yake mzazi hasa, na alichukua ahadi kwamba atamuombea msamaha, lakini baadaye pia akakata tamaa, akatangaza baraa kwamba inni bari'un minka, mimi niko mbali kabisa na wewe. Lakini atajaribu siku ya Kiyama, ya Rabbi, baba yangu. Ataambiwa hakuna tena kwa baba yako, kwa sababu pepo ni haramu kwa makafiri. Sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard, na kama hivyo tulimuonyesha Ibrahim ufalme wa mbinguni na ardhini. Wakadhalik, na kama hivyo nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard, ay bassarna Ibrahim, tulimuonyesha Ibrahim ufalme wa mbinguni na ardhini. Waliyakuna minal muqinin, Na ili awe miongoni mwa wenye kuyaqini. Kama basarna Ibrahima alayhi salam fi dinihi fawaffaqnahu litawhid Allah khilafan lima kana alayhi abuhu wa qaumuhu min ad-dalal, nurihi aidan mulka as-samawati wal ard fayara ma abda'ahu Allah ta'ala fihima min makhluqatin كالشمس والقمر والنجوم والشجر والدواب وغير ذلك، ويتبين له ببصيرته ما اشتملت عليه من أدلة وحدانية الله عز وجل. Basi itakuwa kama hivyo tutamuonyesha au tunamuonyesha. Kadhalika nuri Ibrahim, basi na kama hivyo tunamuonyesha Ibrahim malakuta samawati wal ard, ufalme wa mbinguni na ardhini. Tunamuonyesha ufalme wa mbinguni na ardhini. Kama tulivyomuokoa tukamsalimisha, maana hakuna sababu zaidi ya kuwa sisi tumemwafikisha na kumpa hidayah. Baba mushriki, jamaa wote washirikina. Kitu gani yeye kimemuokoa asiwe kama baba yake na jamaa zake? Ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemchagua akaona uongofu, lakini pamoja na hayo pia tutamuonyesha ufalme wa mbinguni na ardhini ili awe ni miongoni mwa wenye kuyakini. Sasa katika kuliendea hili ili awakinaishe jamaa zake, lamma kanat al-umuru as-samawiyya mushahadatan li jami'i al-khalqi, yalipokuwa mambo ya kibinguni yenye kuonekana kwa watu wote, danihim wa qasihim, wakaribu wao na wambali wao, zile alama za juu, jua, mwezi, nyota, mbingu, watu wote wanaziona. Hakuna kwamba nipishe na mimi nikaangalie mwezi au nikaangalie jua, watu wote wanaona. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akazitumia alama hizi kusimamisha hujja kwa jamaa zake. Kwa anasema falamma janna alayhi al-layl raa kawkaba, wakati ulipotanda usiku. Falamma janna alayhi al-layl, wakati ulipotanda usiku, ulipofunika usiku, raa kawkaba, aliiona nyota. Qala hadha rabbi, akasema Ibrahim, huyu ndiye Mola wangu, anamwambia wale watu. Lakini almaqamu maqamu munadhara, ni mahali pa mjadala. Sasa nataka kuwasimamishia hoja juu ya ubatili wa vile wao wanavyoviabudu. Huyu ndiye Mola wangu. Falamma afal, wakati ilipotoweka ile nyota. Falamma afala, wakati ilipotoweka ile nyota, yani ghaba. Qala la uhibbu al-afilin, akasema mimi siwapendi miungu wenye kutoweka. Yani lamma ghaba dhalika al-kawkab wa dhahab. Qala alayhi salatu wassalam la uhibbu al-ma'bud al-mutaghayyir, simpendi maabudi mwabudiwa mwenye kubadilika, mwenye kutoweka, mara yuko mara hayuko, simpendi huyo. Falamma raa al-qamara bazigha, na pindi alipouona mwezi ni wenye kuchomoza. Falamma raa al-qamara bazigha, yani talia, na pindi alipouona mwezi ni wenye kuchomoza. Qala hadha rabbi, akasema Ibrahim, huyu ndiye Mola wangu. Falamma afal, na pindi ulipotoweka. Qala la in lam yahdini rabbi, asiponiongoza mimi Mola wangu, la akunanna min alqaumi ad-dallin, basi nitakuwa mimi ni katika watu wapotevu. La in lam yahdini rabbi, asiponiongoza mimi Mola wangu, la akunanna min alqaumi ad-dallin, basi nitakuwa katika watu wapotevu. Ninahitaji hidayah ya Allah jalla wa ala, kinyume cha hivyo nitaangamia. Falamma raa ash-shamsa bazighatan, na pindi alipoliona jua lenye kuchomoza, qala hadha rabbi, akasema Ibrahim, huyu ndiye Mola wangu. Hadha akbar, huyu ni mkubwa zaidi. Sasa huyu ndio mkubwa kuliko wote hawa. Hadha akbar, huyu ndiye mkubwa zaidi. Falamma afalat, na pindi lilipotoweka jua, qal ya qaumi, akasema enyi jamaa zangu, inni bari'un mimma tushrikun, hakika mimi niko mbali, au hakika mimi nimejitenga na vile mnavyoshirikisha. Inni bari'un mimma tushrikun, hakika mimi niko mbali, au hakika mimi nimejitenga na vile mnavyoshirikisha. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifa, inni wajjahtu wajhiya, hakika mimi nimeuelekeza uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara as-samawati wal ard, ameziumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kuachana, yani hali ya kuwa mimi ni mwenye kuachana na dini zingine kushikamana na Uislamu, hali ya kuwa mimi ni mwenye kuachana na dini nyingine na kushikamana na Uislamu. Ndio maana ya hanifan. Hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kuachana na dini nyingine na kushikamana na Uislamu. Wama ana minal mushrikin, na sikuwa mimi ni katika washirikina.
Huyo kana nao kidogo kidogo, je, huyu anaweza kuwa Mungu? Ah, huyu hawezi kuwa Mungu. Huyu anaweza kuwa Mungu? Nyota inaweza kuwa Mungu? Haiwezi. Mwezi unaweza kuwa Mungu? Haiwezekani. Je, jua? Ah, pia haiwezekani. Basi mimi siwezi kuviabudu vitu hivyo. Kwa hiyo watu takiwa wamwabudu yule ambaye ameumba jua na mwezi. Wahaddahu qaumu, na wakabishana naye, wakabishana na yeye jamaa zake. Wahaddahu qaumu, na wakabishana na yeye jamaa zake, wakaanza kuleta ubishi pale, kwa sababu wale wameng'ang'ania jambo lao. Kwa hiyo ghalabuhu wajadaluhu wa khasamuhu. Walmuhajja an yatluba kullu wahidin an yarudda al-akhar an hujjatihi wa mahajjatihi, kila mmoja atakumjibu zake. Wahaddahu qaumuhu ay wajadala Ibrahima qaumuhu, na wakabishana na yeye jamaa zake. Qala atuhajjuni fi llahi waqad hadan, akasema Ibrahim, je, mnabishana na mimi kuhusu Allah na hali ya kuwa ameniongoza? Qal, akasema Ibrahim, atuhajjuni fi llahi, je, mnabishana na mimi kuhusu Allah waqad hadan, na hali ya kuwa ameniongoza mimi. Vipi mtabishana na mimi katika jambo la Allah tabaraka wa taala, na mimi mwenzenu tayari nishapata uongofu na nimejiwa na ilmu. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, na wala siviogopi vile mnavyovishirikisha na yeye. Wala akhafu, na wala siviogopi ma tushrikuna bihi, vile mnavyomshirikisha na yeye, siogopi kwamba vitanidhuru. Illa an yashaa rabbi shay'a, ila akitaka kunisibu mimi Mola wangu kwa kitu chochote. Ila akitaka kunisibu mimi Mola wangu kwa kitu, kama kuna jambo lolote ambalo Allah atakunisibu nalo basi litanisibu, lakini si hao waabudiwa wenu. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, amekienea Mola wangu kila kitu kwa elimu. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, amekienea Mola wangu kwa kila kitu ilmu, kwa ilmu, kila kitu amekizunguka kwa ilmu. Afala tadhakkarun, je hamkumbuki? Afala tadhakkarun, je hamkumbuki? Je hamuonyeki? Min at-tadhakkuri wal-itti'adh. Afala tatta'idhun fata'qilu butlana ibadatikum lialihatin la taqdiru ala dhurrin wala ala naf'in wala ta'lam shay'a. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, na vipi nitaviogopa vile mnavyoshirikisha? Taogopa vipi masanamu yenu, mizimu yenu, na vitu vyenu mnavyoviabudu nitaviogopa vipi? Kwa nini niviogope mimi? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, na vipi nitaviogopa kwa namna gani vile mnavyovishirikisha? Wala takhafun, na hali ya kuwa nyinyi hamuogopi. Wala takhafun, na hali ya kuwa nyinyi hamuogopi. Annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kwamba nyinyi mmemshirikisha Allah na vile ambavyo havikuteremshwa juu yenu hoja yoyote, au hakuviteremshia juu yenu hoja yoyote. Yani mimi niogope masanamu yenu na mizimu yenu ambayo haina uwezo wowote, na nyinyi ambao mnafanya shirki hamuogopi kwamba mmemshirikisha Allah na hivyo vitu vingine. Allah ndiye mwenye uwezo, mwenye nguvu zote, ndiye muumba wa kila kitu. Mimi niwaogope nyinyi na hao mnaowashirikisha, lakini nyinyi msimuogope Allah. Jambo hilo haliwezekani. Fakaifa wa kaifa akhafu ma ashraktum, na vipi niviogope vile mnavyoshirikisha. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi, na wala hamuogopi, na hali ya kuwa nyinyi hamuogopi kwamba mmemshirikisha Allah ma, na vile ambavyo lam yunazzil bihi sultan alaykum sultana, hakuviteremshia juu yenu hoja yoyote. Mna hoja kwamba hivi vinastahili kuabudiwa? Sisi tuna hoja ya kuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Ndiye aliniumba mimi na wewe na hao walikutangulia na watakaokuja, na yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Je, hayo masanamu mnayoyaabudu ambayo nyinyi mmeyachonga kwa mikono yenu yanamiliki nini? Kitu gani wanachokimiliki? Bali nyinyi ndio mnayamiliki. Inahitaji muyalimie mathalan, muyasafishie, mnahitaji kadha, mnahitaji muyachonge, muyalinde. Kwa ni yenu, mnamiliki nyinyi. Sasa vipi mimi niogope vitu vya aina hiyo mlivyovichonga? Kinyago kichonge mwenyewe alafu kikutisha. Wachonga kinyago alafu kuja wakiogopa. Si wazimu? Sasa ikiwa nyinyi muogopa vitu hivyo, vipi mimi na mimi niviogope? Nitaviogopa vipi? Mbona nyinyi hamuogopi Allah aliyewaumba?
Ndio maana maneno haya. Fa ayu alfariqaini ahaqqu bil amni, basi ni lipi kati ya makundi mawili lililo la haki zaidi kupata amani? Fa ayu alfariqaini, basi ni lipi kati ya makundi mawili ahaqqu bil amni, lililo la haki zaidi ya kupata amani? In kuntum ta'lamun, imkiwa nyinyi mnajua, mimi au nyinyi. Ni nani ambaye anastahiki kuwa katika hali ya amani na utulivu? Alladhina amanu, wale ambao wameamini. Alladhina amanu, wale ambao wameamini. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuchanganya imani zao na shirki. Wale ambao wameamini na hawakuchanganya imani zao na shirki, ulaika lahumul amn, hao watapata amani, wa hum muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka. Siku zote mtu akiwa katika imani yake ana imani ya ushirikina, hawezi kuwa na amani, hawezi kuishi kwa amani katika huu ulimwengu, wala akhira hatapata amani. Wale waliokuwa katika mambo ya kishirikina wanayafahamu haya. Mtu hakai hana amani, kila mahali atakapokwenda, oh, sasa hapa pengine pana mazindiko ya watu hapa, mimi sijui, pengine pana mzimu wa watu hapa, au watu wataniroga mimi. Kila anachokifanya, akiingia kwenye kazi atakwenda kuroga, akiingia kwenye shughuli hii ataroga kwanza, atafuta waganga wapate kumzindika, akifanya hivyo watu watamroga, watu warogana kweli. Sasa yeye ana hofu kwa sababu ya ile shirki aliyokuwa nayo katika nafsi. Msisikie bwana, watu wa kwenye siasa kwa wachawi kweli kweli, watu kwenye mipira huko ni wachawi kweli kweli, huko kwenye makazi huko watu ni wachawi kweli kweli, wanaroga na kurogana, hawana amani. Basi hata akijikwaa tu, oh, jamaa wamemtega bwana. Yaani yeye hakuna kitu kwamba hii ni kadari ya Allah, yeye kila kitu ni imani ya uchawi na ushirikina. Na mtu yuko katika madaraka au yuko kwenye shughuli afanya, ana wachawi zaidi ya 20, wote wanakazia kumtibu yeye na kumtengenezea mambo yake. Sikwambii wafanya biashara na misukule watu waliokuwa nayo, yani imekuwa ni balaa katika huu ulimwengu, na watu wakenda kutambika katika misukule hiyo na kuilisha unga na kuilisha hivi na kufanya hivi, roga tu, roga tu, ndio maisha yao, hawana amani. Kwa hiyo chochote tutakachomwambia bwana kuna hivi na hivi, sawa, lakini bwana tuangalie vizuri hiyo, tuangalie vizuri na maana ya ndani kabisa, kwa maana kwamba twende na ulimwengu wa giza. Kuna watu washindwa kufanya mambo ya kimaendeleo kwa sababu aogopa atarogwa. Unajua watu wachawi sana, watu wana roho mbaya, mahasidi, kwa hiyo hawezi kufanya kitu. Na hawa wenye itikadi hizo wamekufa na vilinge vyao vimekufa, hawakubaki, pamoja na kwamba wanajilinda kwa kila namna ya kujilinda. Sasa wewe katika tauhid, uko katika, yani moyo wako uko safi kabisa, baridi kabisa, huna wasiwasi. Huwezi kuishi katika mazingira ya utata namna hiyo na shaka na hofu. Wengine wana hofu na watoto wao, akishazaliwa tu atavishwa hiki, akifika hivi atavishwa hivi, kuna hirizi ya kutembea, kuna hirizi ya kusema, kuna hirizi ya kusimama, kuna hirizi ya kufanyaje. Kila hatua basi atavishwa mahirizi, atafanywa hivi. Alhamdulillah, watoto wa ahli sunna hawana hirizi, hawana sunna, na waishi wanakuwa na wana afya. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa wale ambao wameamini, Allah anasema wale ambao wameamini na hawakuchanganya katika imani zao na shirki, hao watapata amani na hao ndio wenye kuongoka, watakuwa wanaishi kwenye amani hapa duniani na akhera. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema lamma nazalat hadhihi al-aya, wakati iliposhuka aya hii, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin shaqqa dhalika ala ashabi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Iliposhuka aya hii ilikuwa nzito au jambo lilikuwa gumu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalu, na wakasema, ayuna lam yadhlim nafsahu, ni nani katika sisi hakuidhulumu nafsi yake? Kwa sababu dhulma ina maana pia ya dhambi. Kwa hiyo dhambi tunayoifanya kubwa au ndogo ni dhulma. Sasa ni nani katika sisi hafanyi dhambi? Itakuwaje sasa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa kama tadhunnun, jambo haliko kama mnavyodhania kwamba ni hizi dhambi ndogo ndogo na hizi nyinginezo za kabairu dhunubi. Inma huwa kama qala Luqman libnihi, hakika si vingine ni kama vile alivyosema Luqman kumwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah. Luqman al-Hakim alimwambia mtoto wake, ewe mwanangu, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo muradi wa dhulma hapa ni shirki, ndio inayozungumziwa hapa. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, na hizo ndio hoja zetu tumempa Ibrahim juu ya kaumu yake, ni dhidi ya jamaa zake, ili awasimamishie hujja jamaa zake. Wa tilka hujjatuna, na hizo ni hoja zetu, Atainaha Ibrahim ay a'tainaha Ibrahim wa alhamnahu wa fahamnahu iyyaha ala qaumihi liyufhima biha qauma, ili awajadili awashinde kwa hoja hizo jamaa zake. Ala qaumihi, juu ya jamaa zake. Narfa'u darajatin man nasha'u, tunamnyanyua daraja nyingi tunayemtaka. Narfa'u darajatin, tunamnyanyua daraja nyingi au tunawanyanyua kwa daraja nyingi, man nasha'u, tunaotaka, tunaweka juu kabisa. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hikma tena mjuzi. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma nyingi na ana ujuzi usiokuwa na mipaka, ajua kila kitu. Wa wahabna lahu Ishaq, na tulimpa yeye Ibrahim, tulimpa Ishaq, tulimtunuku tukampa mtoto Ishaq, wa Yaqub, na mjukuu Yaqub, kwa sababu Yaqub ni ibn Ishaq na Ishaq ni ibn Ibrahim. Yaqub mtoto wa Ishaq, Ishaq mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo tulimtunuku Ibrahim kizazi chema. Wa wahabna lahu Ishaq, na tulimpa yeye Ishaq, wa Yaqub na Yaqub, kullan hadaina, kila mmoja tulimuongoza katika hao. Kullan hadaina, kila mmoja tulimuongoza. Kama kule sema falamma atazalahum wama ya'budun, wakati Ibrahim alipojitenga na wao na vile wanavyoviabudu min dunillah, kinyume na Allah, wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimtunuku yeye Ibrahim kumpa Ishaq na Yaqub, wa kullan ja'alna nabiyya, na kila mmoja tukamfanya kuwa ni nabii. Wa wahabna lahum min rahmatina, na tukawapa wao kutokana na rehema zetu, waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, tukawajalia utajo mzuri, ulimi wa ukweli, kwa maana watu wakawa wanawataja kwa uzuri. Katika nyingine, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, tulimpa yeye Ibrahim Ishaq na Yaqub, waja'alna fi dhurriyyatihi, na tukajalia katika kizazi chake Ibrahim an-nubuwa, tukawapa utume, walkitaba, na tukampa kitabu kizazi chake, wa atainahu ajrahu fi dunya, na tukampa Ibrahim ujira wake katika hii dunia, wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye huko akhira ni katika watu wema. Kwa hiyo tulimtunuku sisi tukampa yeye Ibrahim. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب، نتلمpa yeye Ishaq na Yaqub, kullan hadaina, kila mmoja tulimuongoza. Wa Nuhan hadaina min qablu, na Nuhu tulimuongoza kabla ya Ibrahim, kwa sababu Nuhu alitangulia. Wa Nuhan hadaina min qablu, na Nuh tulimuongoza kabla yao. Ndio sawa sawa, yani kabla Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Wawaffaqnahu lilhaq. Wa min dhurriyyatihi Dauda, na katika kizazi chake Nuhu tulimuongoza Daud. Wa min dhurriyyatihi, na katika kizazi chake Nuhu Dauda tulimuongoza Daud, wa Suleiman Suleiman, wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun alayhim salam, tuliwaongoza wote hao katika kizazi cha Nuhu alayhi salatu wassalam. Lakini pia tukisema kizazi cha Ibrahim pia ni sawa, kwa sababu manabii wote wa Bani Israili ni watoto wa Ibrahim. Kwa sababu kusema mitume wa Bani Israila ni kwamba watoto wote waliotokana na uzao wa Yaqub, kwa sababu Yaqub ndio anaitwa Israili, Israili ni Yaqub. Kwa hiyo Banu Israila, wana wa Israili, wana wa Yaqub. Sasa ukiangalia mitume wote hawa waliotajwa, Daud, Suleiman, Ayub, Yusuf, Musa, Harun, hawa wote ni wana wa Israili, ni mitume wa Bani Israila, kwa maana kutokana na kizazi cha Yaqub. Yaqub ni mwana wa Ishaq, Ishaq ni mwana wa Ibrahim. Kwa wa min dhurriyyatihi, bali Ibrahim ni kizazi cha Nuh. Ibrahim ni kizazi cha Nuh. Sote sisi hatuwezi kufika kwa Adam mpaka tupite kwa Nuh, si ndio hivyo? Kwa sababu waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukafanya kizazi chake ndicho chenye kubakia. Yani Nabii Nuh alayhi salatu wasalam alipoingia kwenye jahazi, yeye na watu wake waliomwamini, kizazi kilichobakia pale ni cha Nuh peke yake. Na Nuh watoto wake waliozaa ni watatu, Sam na Ham na Yafith. Ndio akazaliwa mataifa mbalimbali kupitia Sam na Ham na Yafith. Hawa ni watoto wa Nuh alayhi salatu wasalam, ndio mataifa yaliyotangaa ulimwenguni kote. Kwa hiyo hakuna katika sisi ila amepita kwa Nuh kwenda kwa Adam katika nasaba. Sawa? Kwa hiyo kusema min dhurriyyatihi, na katika kizazi chake Ibrahim tulimuongoza Dauda wa Sulaimana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Wakadhalika najzi almuhsinin, na kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Kama tulivyofanya hivi mitume tukawafikisha katika njia sawa sawa, basi hata wale waliofanya wema tutawalipa kama hivi, tutawatengenezea dunia yao na akhira yao. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas, Na Zakaria pia tulimuongoza, na Yahya na Isa na Ilyas, kullu min as-salihin, wote hao ni katika walio wema. Kullu min as-salihin, wote hao ni katika watu wema. Kwa tulimuongoza Zakaria na mwanawe Yahya, Yahya na mtoto na ndugu yake Isa, maana Yahya na Isa mama zao ndugu, ni ibn khala, mtoto wa khala yake. Kwa hiyo wote hawa ni katika watu wema. Wa Ismaila wal Yasa wa Yunus wa Luta, na Ismail na Ilyas na Yunus na Lut. Wa kullam faddalna ala alalamin, na kila mmoja tulimfadhilisha juu ya walimwengu wa zama zao, juu ya watu wa zama zao tuliwafanya kuwa bora. Faddalnahum ala alalamin fi azmanihim, tuliwafadhilisha wao juu ya walimwengu waliokuwepo katika zama zao. Wa min abaihim, na miongoni mwa baba zao ambao tuliwaongoza pia vile vile. Wa min abaihim, na miongoni mwa baba zao. Wahadaina aidha ba'dha abai man taqaddama dhikruhum min al-anbiya'i war-rusul. Wa dhurriyyatihim, na vizazi vyao. Wa ikhwanihim, na ndugu zao. Wajtabainahum, na tuliwateua wao. Wahadainahum, na tuliwaongoza ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Wa min abaihim, na miongoni mwa hao tuliowachagua tuliwaongoza baba zao. Wa dhurriyatihim, na vizazi vyao. Wa ikhwanihim, na ndugu zao. Wajtabainahum, na tuliwateua wao. Wahadainahum ila siratin mustaqim, na tuliwaongoza wao kwenye njia iliyonyooka. Ulaika ay dhalika huda Allah, huo ndio mwongozo wa Allah. Yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, anamuongoza Allah kwao kwa mwongozo huo anayemtaka katika waja wake. Dhalika huda Allah yahdi bihi, huo ndio mwongozo wa Allah, anamuongoza kwa huo mwongozo huo man yasha'u min ibadihi, anayemtaka katika waja wake. Walau ashraku, mahali shahidi katika mfululizo mteremko wa mambo yote haya aliyotaja Allah. Walau ashraku, na lau wao walishirikisha, hawa watu bora hao tuliowataja, na wao lau wangeshirikisha, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeporomoka yale ambayo wameyatenda, au yangeporomoka yale walioyatenda. La habita anhum ma kanu ya'malun, yangeporomoka yale waliokuwa wameyatenda, yote yangeharibika. Kwa hiyo yasingesaidia chochote yale waliyofanya hapo kabla, kwa kuwa yameingiliwa na shirki. Wala baba zao wasingewasaidia kitu, wala watoto wao, wala ndugu zao, utukufu wao ungeopotea na wasingepata chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya shirki. Ulaika alladhina atainahum alkitaba walhukma wan-nubuwa, hao ndio wale ambao tumewapa kitabu na hikma na utume. Fa in yakfur biha haula, basi wakiyakufuru hayo, fa in yakfur biha haula, wakiyakufuru hawa wakiyakufuru hayo, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin, basi tumewakilisha kwa ajili ya hayo watu wengine ambao hawakuwa ni wenye kuyakufuru. Fa yakfur biha haula, basi wakiyakufuru haya hawa wakiyakufuru hayo, hawa kina nani? Yani fa in yakfur biha ya Muhammad qaumuka min kufari Quraish bima atainaka min alkitab, ikiwa watayakufuru haya tunayokuambia hawa jamaa zako katika Makuraish, yale tuliyokupa katika kitabu, wakiwa hawa watayakufuru, hawa watakufuru hayo, faqad wakkalna biha, basi tumewakilisha kwa ajili ya hayo qauman, watu ambao au watu wengine, laisu biha kafirin, hawakuwa ni wenye kuyakufuru hayo, hawakuwa ni wenye kuyakufuru. Kuna watu wengine watakuja kuchukua mwenendo ulio sawa sawa, waache hawa wakufuru. Ikiwa watakufuru haya mambo matatu, an-nubuwa, watakufuru Qur'an, watakufuru yale ambayo tumekuletea wewe, waache wakufuru. Watu wengine watakuja kuyaamini haya ambao sio wao. Na wakatai watu wa Maka, wamekataa watu wa Maka, wamekubali watu wa Madina. Wamekataa kama Waarabu wamekataa, watakubali Waajemi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ulaika alladhina hada Allah, nitumalizia na aya hiyo mpaka ya 90. Hao ndio wale ambao amewaongoza Allah. Ulaika hao, ulaika alladhina hada Allah, hao ndio wale ambao amewaongoza Allah. Fabihudahum, na uongofu wao, iqtadih, ufuate. Fabihudahum iqtadih, na uongofu wao ufuate, yani fuata nyendo zao. Wewe Muhammad, fuata mwenendo wa watu hawa tuliokutajia.
Achana na hawa watu wa Makka. Ulaika alladhina hada Allah, hao ndio wale ambao amewaongoza Allah. Fabihudahu muqtadih, na uongofu wao ufuate. Qul, waambie, la as'alukum alayhi ajra, mimi siwaombi juu yake ujira, mimi siwaombi juu yake ujira, yani juu ya huo uongofu siwataki nyinyi kwamba mlipie. La as'alukum ala tadhkiri iyyakum, siwaombi juu ya kuwakumbusha nyinyi. Wa iblaghikum hadha alquran, na kuwafikishia kwenu Qur'ani hii, siwaombi ujratan, ujira wowote, kwamba mimi nipeni ujira, sitaki ujira kutoka kwenu. Qul la as'alukum alayhi ajra, sema waambie mimi siwaombi juu yake ujira. In huwa illa dhikra lilalamin, haikuwa hiyo Qur'an ila ni mawaidha kwa walimwengu. In huwa, haikuwa hiyo Qur'an illa dhikra lilalamin, isipokuwa ni mawaidha kwa walimwengu. Pia inaweza ikawa in huwa, hakukuwa huko kufikisha kwangu hiyo kuifikisha hiyo Qur'an, illa dhikra lilalamin, isipokuwa ni mawaidha kwa ulimwengu. Mimi natoa mawaidha basi, anayetaka atasikiza atafuata, asiyetaka basi, lakini hakuna ujira wowote ninaopata kwamba mimi mtalipwa, nyinyi nilipe ili muingie kwenye Uislamu. Hakuna kiingilio, bure. Mkikubali ndio hivyo, msipotaka basi ni nafsi zenu. Haya ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa awaambie, na awaambie watu wote wasikie, min awwalihim ila akhirihim. Inshallah kwenye darasa la kuja tutaanza aya 91, wama qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay'in, na hawakumtukuza Allah haki ya kumtukuza kwake pale waliposema Mayahudi hakuteremsha Allah juu ya mtu yoyote kitu chochote.